Meja, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Che, twende kuku kishingo.
E bwana, design kama sivi mitandaoni kumechafuka, na kitu kikubwa ambacho kinaongelewa ni kupeleka mziki wa singeli kimataifa zaidi, na tuliweza kuona juzi juzi hapa kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize Konde Boy, yeye anatamba na mziki wake wa singeli ambao unaitwa Haujanikomoa. Sasa ule mziki uliweza kupenya katika mipaka tofauti tofauti nje ya Tanzania, au sio? Ukaweza kufika mpaka Nigeria.
Kabisa.
Tukamwona Skales pale, msanii mkubwa sana kule Nigeria akicheza ile ngoma akiwa na vibe kwelikweli na akirusha kama pesa fulani, zilikuwa ni dola zile, au sio?
Yeah.
Ya, kwa hiyo hii kitu ikampa Harmonize moyo na kusema kwamba bwana, hii singeli imeshafika Afrika nzima. Ndio maana ule wimbo yeye akasema kwamba hii sio singeli tena bali ni afro singeli, au sio?
Of course. Na unajua kabisa kwamba kwa mujibu alichokiandika Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram, inaonekana issue yeye kutoa singeli alimuiga Burna Boy.
Kweli.
Unajua kwa sababu alisema Burna Boy alishawahi kumwambia issue kama hiyo, akasema kwamba fanya mziki fulani hivi wa kijamii, wa kitraditional, si ndio hivyo? Na Burna Boy alishafanya ngoma kama hiyo ikatembea sana.
Kweli.
Kwa hiyo ikaonekana yeye Harmonize amemuiga jamaa, akasema aha, hiyo nyimbo ya Burna Boy ambayo imechora hivyo inaonekana kwamba vile ni singeli ya Nigeria. Kwa hiyo na yeye akaona afanye singeli ya Bongo.
Ya, ni kitu kama hicho hapo hivyo. Unakumbuka jana kuna jamaa fulani wa Marekani ni producer. Producer huyu ni mkubwa mno. Anaitwa Swizz Beatz.
Kabisa.
Alishafanya kazi na watu wengi mno.
Sana, alishafanya kazi na kina T.I., kina Beyonce, sivyo? Kafanya collab na Lil Wayne.
Amefanya kazi na Jay-Z.
Kabisa.
Kwa hiyo si mtu wa kumchukulia kizembe. Ni mtu fulani hivi mkubwa sana na ana jina lake kubwa, kwa sababu mpaka kuja kufanya kazi na Jay-Z, umefanya kazi na Beyonce, kufanya kazi na Lil Wayne si kitu cha mchezo, ni kitu kikubwa sana, au sio?
Ni kitu kikubwa
Sasa jana tuliweza kuona baada ya ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch ambayo inaitwa Gere kuweza kutoka, Diamond alishare kipande kadogo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na baada ya kushare mtu ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliomba hiyo ngoma alikuwa ni Swizz Beatz, ambaye yeye alikuja kucomment pale na kusema kwamba bwana, hebu nitumie hii haraka iwezekanavyo, au sio?
Kabisa.
Ya, sasa Diamond Platnumz bwana akasema haina shida na kutumia sekunde chache zijazo. Watu wakaanza pale kucomplain, bwana, kwa nini asidownload, sijui kwa nini nini na nini, lakini yote na yote ni kwamba hii hapa hivi alionyesha ile ngoma ameikubali, na kama producer, unajua ma producer ndio anaelewa mziki mzuri, au sio?
Sana, sana.
Kwa hiyo baada ya kuona ile ngoma ya Tanasha Donna pamoja na Diamond, design kama akaonekana kuikubali, na hivyo akataka Diamond Platnumz amtumie.
Na yeye alikuwa anaonyesha pale ni support. Unajua issue ya star kumwambia Diamond amtumie ile ngoma ni support kubwa sana.
Yeah, ni support. Sana, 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 sana.
Na ukiangalia pia jamani, mtu mkubwa sana. Unajua tayari kufanya kazi na wale wasanii tayari maana yake ni kwamba yuko karibu na wale wasanii na wale ambao wamefanya nao kazi wote automatically wanamfuatilia. Kwa hiyo kina Beyonce, kina T.I., kina Lil Wayne bado watakuwa wanafuatilia hizi kazi ambazo anazifanya jamaa au ambazo anazisupport, wakijua kwamba chochote ambacho nakisupport jamaa lazima kitakuwa kizuri.
Yeah, of course. Sasa kikubwa zaidi ambacho sisi tunataka tukusanue ni kwamba jana kwanza alianza kwa kuposti video ambayo inamuonesha kwenye, ilikuwa ni Snapchat, yani alikuwa akisikiliza ule wimbo wa Lavalava pamoja na Meja Kunta, wimbo unaitwa Wanga, au sio?
Kabisa, yeah.
Huu ni mziki wa singeli. Huu mziki watu wengi design kama wameweza yani huyu jamaa baada ya kuonekana kwamba anasikiliza ule wimbo, watu wengi wameweza kushtushwa na hicho kitu, kwa sababu walijua tu kwamba Harmonize ndo kaweza kupeleka mziki wa singeli Nigeria. Sasa baada ya huyu Swizz Beatz kuonekana anausikiliza ule wimbo wa Meja Kunta pamoja na Lavalava, watu wakasema he, hadi producer mkubwa kama huyu anausikiliza huu wimbo, alafu anaonekana na vibe, unajua lile yani akaona kwamba da, hii ngoma mbona ni kali hivi, alafu ni ngoma fulani hivi ya kiasili ya kutoka hapa Tanzania, Uswahilini kabisa.
Of course jamaa anaonekana ameikubali. Unajua Kusikiliza ngoma kama hiyo kwanza ni support kubwa sana kwa wasanii wa WCB Wasafi, na kikubwa ambacho watu wanakizungumza kutokana na kile ambacho alikifanya Skales, ndivyo, na Harmonize kumposti jamaa pia ni kwamba Harmonize amepeleka mziki huo Nigeria, si ndivyo?
Sana, sana.
Lakini WCB wao wamesema ah, acha isiwe Nigeria, sisi tunaupeleka Marekani.
Sasa kikubwa zaidi ambacho Swizz Beatz ameendelea kukifanya leo ni kwamba ameona kusikiliza tu ile ngoma kwenye Snapchat haitoshi. Akachukua ile ngoma alafu akaposti kile kipande ambacho ni cha huo wimbo wa Wanga, au sio, kutoka kwa Lavalava pamoja na Meja Kunta. Hicho kipande kilikuwa kimepostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Lavalava.
Yeah.
Kwa hiyo akachukua kile kipande alafu akakipost kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Kabisa.
Na hii hapa hivi inaonyesha kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine akakubali ngoma, au sio?
Yeah.
Ya, akakubali ngoma sana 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 sana. Sasa kitu kikubwa ambacho watu si unajua tena Watanzania hawanaga kidogo.
Kabisa.
Yaani Watanzania hawanaga kidogo, alafu ni watu ambao wanasapotiana sana.
Sana.
Mtu wa kwanza ambaye kwanza baada ya kuposti hicho kipande kwenye ukurasa wake wa Instagram, Swizz Beatz akaandika pale chini kwamba "I need some vibes today."
Of course, yeah.
Unaona? Yeah, I need some good vibes today. Asa Diamond Platnumz ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa ambaye aliongoza jahazi kwa kukomenti.
Na unajua wabongo, si ndivyo?
Moto wao si wa kizembe.
Yaani kile kilichotokea kwa Samatta kwenye ukurasa wa Instagram wa Aston Villa ndo kilichokuja kutokea siku ya jana kwenye ukurasa wa Instagram wa Swizz Beatz, au sio?
Swizz Beatz. Naam, sasa Diamond Platnumz bwana, yeye aliongoza jahazi kwa kusema kwamba hii ndo maana ya kupeleka kitu international.
Kabisa.
Ya, hii ndo maana ya kupeleka kitu international. Alafu akasema hilo ni fyonzo hilo eh.
Kabisa.
Akafyonza akasema kwio wake wewe.
Unajua
Unajua huu msemo wa kwio umeshakuwa maarufu sasa hivi Na Diamond jana bwana anasema kwamba kama unakubali kwamba mimi nimetulia, komenti gere.
sana.
Lakini kama wewe haukubali kwamba mimi nimetulia, komenti kwio.
Yeah.
Au sio? Ya, sasa hii hapa hivi inaonekana kabisa kwamba hivi kwio watu wanatafuta kwio manake nini? Lakini kwio ni moja kati ya msemo ambao umeimbwa kwenye hii nyimbo ya Lavalava pamoja na Meja Kunta Wanga.
Kwenye hii nyimbo ya Lavalava Wanga. Yeah.
Anasema kwio wake wewe. Sasa Diamond Platnumz ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye alisema kwamba hii ndo maana ya kuipeleka kitu international. Alafu akasema kwio we, si ndivyo? Naona hapa watu ni wengi sana ambao walikuja wakareply kwenye comment ambayo Diamond Platnumz kuweza kuicomment. Watu wengi wanasema kwamba bwana, na sisi hatubadilishi wimbo, yani hatubadilishi, anasema kwamba hatubadilishi aina ya wimbo kwa sababu tunamuona nani huyu Harmonize anasema kwamba ule wimbo aina ule ya singeli anaita Afro singeli. Hasa anasema kwamba huyu jamaa anasema kwamba bwana, tukibadilisha wimbo, tukibadilisha aina ya nyimbo itaonekana kwamba tunawapuuzia.
Tunawafuata
Tunawapuuzia wale waanzilishi.
Yeah.
Waanzilishi walisema hii ngoma inaitwa singeli. Alafu wewe unataka kuja kubadilisha itwe Afro singeli.
Utafikiri umegundua wewe.
Utazania umegundua wewe, wakati kumbe kuna waanzilishi ambao walisema bwana, hii ngoma inaitwa singeli.
Kabisa.
Sasa kunaona hapa hivi Diamond Platnumz akaona haitoshi, akaja akasema kwamba world hit period, alafu akaweka vimoji fulani vya fire, si ndivyo? Namuona hapa Babu Tale, Babu Tale akaja akasema kwio akacomment tu hivyo. Lavalava akaja akajibu kwamba bosi Tale hadi huku na comment kwio jamani. Unaona kwamba anashangaa bwana, Babu Tale hadi huko ana comment. Inavyoonekana ni kwamba timu nzima ya WCB wamemfollow huyu jamaa
Sana. Yani kwanza sasa hivi wanamfuatilia sana tangu wafanye kuposti kile kipande cha kuiomba ile nyimbo ya mtu mzima Diamond pamoja na Tanasha.
Yeah, naona hapa Lavalava anasema kwamba thank you so much, akamtagi hapa Swizz Beatz, au sio? Akasema Wanga National Anthem. Kuna mwingine hapa anasema kuio wake wewe ni Mbosso huyo. Anasema kuio wake wewe katua Marekani bila ya visa. Alafu akasema Lavalava na kukubali sana, au sio? Yeah, mwingine huyu hapa Juma Lokole anasema kuio. Naona Queen Darleen huko hapa naye anasema kwamba moto, au sio?
Yeah.
Yeah, of course watu wanaonekana bwana wa Tanzania wamevamia hii page.
Sana.
Alafu kitu kikubwa ambacho maybe ulikuwa ukitambui ni kwamba kwenye hii page ya Swizz Beatz, yeye bwana akiposti kitu waga comment, kwa kawaida ni comment zake waga ni 200, 300, yani zikienda sana 350.
Kwa kawaida.
Nimeweza kuangalia na post nyingi sana unakuta comment 5, 10, 90, au sio? Lakini sasa hii ngoma baada ya kuchokonoa taifa ambalo halichokonoleki Kwenye mitandao ya kijamii ndo tumelala.
Kwenye mitandao ya kijamii.
Yani amepost tu hivi. Sasa hivi comment ndani ya masaa 9 ana comment 1050.
Nyingi sana.
Nyingi mno.
Sana.
Sasa ukiangalia we mtu ametoka kwenye comment 90 ndani ya siku 8 90, mwezi mzima comment 300.
Na jamaa
Lakini hii hapa masaa 9 comment 1000.
Of course.
Manake hapa akashangaa hata yeye kwamba imekuwaje tena hii taifa?
Unajua, na ukiangalia jamaa ana followers kama 2,800,000.
Milioni 2. 2,800,000, of course.
Of course, yani kama 2,800,000. Kwa hiyo ni followers sio wengi sana kihivo, lakini kutokana na jina ambalo analo na nchi alipo, si ndivyo?
Unajua.